Nahisi kuheshimiwa na kupendelewa kwa kushirikishwa katika kongamano hili adhimu. Hivyo ninachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kutujalia uhai na uzima na tukaweza kukutana leo hapa katika tukio hili muhimu la kufunga kongamano la Kaizen barani Afrika. Vile vile ninawashukuru kwa dhati waandaaji kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kufunga kongamano hili, na ninawashukuru pia wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezesha kufanyika kwa kongamano hili hapa Tanzania. Kwa namna ya kipekee ninawashukuru wafadhili na wadau wetu wa maendeleo ikiwemo serikali ya Japan kupitia shirika la JICA na AUDA NEPAD kwa kuendelea kusaidia shughuli za Kaizen katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Aidha, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia nchi yetu kuwa katika hali ya amani, utulivu na upendo. Ninazidi kumuomba Mola wetu aendelee kuibariki nchi yetu na bara la Afrika, awajalie viongozi wetu wa nchi za Afrika hekima, busara na kuikomboa bara letu kiuchumi. Kwa wale mnaotoka nje ya nchi, ninawakaribisha sana hapa Tanzania. Ninatumaini wageni wetu mtapata fursa pia ya kutembelea Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu na viungo vya chakula, yani Spice Island. Mabibi na mabwana, hakika ni jambo la kufurahisha kuona wadau wa sekta viwanda katika nchi mbalimbali barani Afrika wamekutana kwa siku tatu hapa Dar es Salaam, aidha ana kwa ana au kwa njia ya mtandao, ili kushirikishana katika ufahamu na uzoefu kuhusu matumizi endelevu ya falsafa ya Kaizen kwa lengo la kuongeza ubora na tija kwenye viwanda nchi za Afrika. Kauli mbiu ya mwaka huu ni fursa ya kuongeza kasi ya maendeleo ya viwanda na biashara Afrika, yani opportunities to accelerate industrialization and trade in Africa. Kauli mbiu hii inatia moyo sana kutokana na ukweli kwamba nchi za Afrika ikiwemo Tanzania zimekuwa na juhudi za kuendeleza sekta ya viwanda ili kuifanya iwe sekta kiongozi katika kufikia maendeleo ya Afrika tunayoitaka mwaka 2063. The Africa We Want 2063. Kwa upande mwingine, dira ya maendeleo ya taifa letu inalenga kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati unaoongozwa na ukuaji wa sekta ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita kwa jitihada ambazo zimepelekea Tanzania kufikia uchumi wa kati miaka mitano kabla ya malengo ya dira ya 2025. Mabibi na mabwana, Tanzania kama nchi nyingine pia ni mwanachama katika mazungumzo ya kushiriki katika soko huru la bara la Afrika. Kwa hiyo makampuni yasiyo na msingi imara katika ubora na uzalishaji hayawezi kushindana katika soko la kimataifa. Ningependa kusisitiza hapa haja ya kuzingatia masuala haya ya ubora na tija, kutumia falsafa ya Kaizen nchini. Mara nyingine nipende kufikisha ujumbe wangu kwa kuishukuru serikali ya Japan kwa msaada unaoendelea kuitoa katika juhudi hizi. Mabibi na mabwana, nimefahamishwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazonufaika na msaada ya JICA katika kutekeleza programu za kuendeleza sekta ya viwanda kwa kuimarisha ubora na tija kupitia falsafa ya Kaizen. Lengo ikiwa ni kuviwezesha viwanda vilivyopo na vile vilivyoanzishwa viwe na ukuaji endelevu. Aidha, ujenzi wa uchumi endelevu viwanda unategemea uwepo wa idadi ya kutosha ya watu wenye ujuzi na stadi zinazohitajika katika kulenga, kujenga na kuendesha viwanda sambamba na kuhudumia sekta yenyewe. Hivyo hayo ni miongoni mwa masharti ya kanuni za msingi za kujenga uchumi wa viwanda. Nchi ya Japan ni kielelezo bora cha kanuni hiyo ya msingi. Kwa sababu Japani haikujaliwa kuwa na rasilimali za madini, misitu, mifugo, mafuta, petroli na gesi asilia na hata mazao ya kilimo ambayo ni malighafi za viwandani. Lakini kwa sababu Japani iliwekeza katika kuendeleza rasilimali watu, nchi hiyo imeweza kushika nafasi za juu sana miongoni mwa nchi 8 duniani zinazoongoza kwa ukuaji wa uchumi wa viwanda, zinaitwa G8. Moja ya siri ya mafanikio ya Japan katika kujenga uchumi wa viwanda ambao unaweza kuhimili ushindani kwa kuzingatia ubora wa bidhaa na huduma katika soko la ndani na nje. Hayo yaliwezekana kwa njia ya mafunzo ya stadi za viwandani na matumizi ya mbinu bunifu na hii falsafa ya Kaizen ambayo Japan wamekubali kutushirikisha. Mabibi na mabwana, naamini kuwa matumizi ya falsafa ya Kaizen katika nyanja mbalimbali hapa nchini yamechangia katika kuiwezesha Tanzania kufikia mapema hatua hiyo ya uchumi wa kati. Aidha, natoa wito kwa wawekezaji wote na watoa huduma kuweka kipaumbele katika kutambua malengo ya wazo hili la matumizi ya falsafa ya Kaizen katika biashara ya uwekezaji kwa ujumla. Hivyo natoa rai kwa wale wote ambao bado hamjaanza kutumia falsafa hii, mjitahidi ili muweze kunufaika na fursa zinazotokana na utekelezaji wake. Mabibi na mabwana, nyote ni mashuhuda kuwa kongamano la mwaka huu lilisheheni shughuli mbalimbali ikiwemo majadiliano kuhusu namna bora ya kuongeza kasi ya kuendeleza sekta ya viwanda Tanzania kupitia falsafa ya Kaizen, yani Roundtable Discussion on Acceleration of Industrial Development through Kaizen in Tanzania. Pia zilikuwepo mada kuhusu namna ya kuimarisha kampuni za biashara za Kiafrika ili ziweze kuhimili ushindani na majukumu ya wadau katika kukabiliana na changamoto za mazingira ya biashara ya uchumi wa ulimwengu, yaani how to strengthen African firms and business to compete in the global economy and the role of stakeholders under challenging environment. Mada nyingine ziligusia mpaka mipango ya kueneza Kaizen barani Afrika, lakini pia wasilisho la mfano bora wa kutumia falsafa ya Kaizen katika kongano za viwanda nchini Tanzania.
Katika tukio hili muhimu la kufunga kongamano la ambalo na mkutano wa Kaizeni barani Afrika ambalo kwa namna ya pekee limefanyika hapa nchini kwetu ikiwa na lengo la kuonesha fursa ambazo zinatokana na utekelezaji wa dhana hii ya Kaizeni ambayo lengo lake ni kuongeza tija katika sekta ya viwanda. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa wenyeji wa mkutano au kongamano hili barani Afrika, lakini pia tunajivunia kwa kuwa na washiriki wengi kutoka sekta ya viwanda na wenye viwanda wengi ambao wameshiriki na wakawa wameingia pia kwenye yale mashindano. Hata kama hawajashinda kwa maana ya kuongoza, lakini wamefanya vizuri sana, na hii ni tija kwa maendeleo ya nchi yetu katika sekta ya viwanda. Na tunapoenda kutekeleza adhima ya kuwa na uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, maana yake tunategemea hii sasa itaenda kuweka angalau kidogo msukumo kwa ajili ya